Kwa wakazi wa Mombasa na kaunti ya Kilifi. Mwili wake ulichomwa baada ya kufanyiwa tambiko mbele ya familia.
Late Hasuu. And I will be making the proposal that we will equally be having one of our ECD centers that houses children living with disability to be named after Hasuu.
Kibarani, for example, was a 50 years plus dumping site. Hasuu spent close to a billion shillings transforming Kibarani on behalf of the people of Mombasa. Obviously, as a politician, nilisema mimi nimefanya, but Hasuu helped greatly in transforming and of course beautifying Mombasa.
Hasuu was basically helping this economy by paying his taxes and making sure that even as he paid his taxes, he was not beholden to giving people bribes. You do not have to give bribes in order to make a difference in your country.
Mola hawafariji na makiwa kwa familia kwa kumpoteza mpendwa wao. Kuliripotiwa kisa cha moto wa asubuhi na mapema katika barabara ya Desai huko Ngara na kuharibu makazi, maduka na magari. Kulingana na wakazi, moto huo ulianza kutoka hoteli na kuenea haraka hadi vibanda vya karibu vinavyosambaza mitungi ya gesi. Wamiliki wa biashara na wakazi wa nyumba iliyoathiriwa walipata hasara baada ya kupoteza mali zao zote na sasa wanaomba watu wema kuwasaidia. Video zilizoshirikishwa mtandaoni zilionyesha mita za ku